Unazaliwa unakutana huko mwalimu au unakuwa dokta, hiyo ni Mungu ndio anakuumba na kuambia hiyo ndio gift yako.
Unaimba kuhusu nini?
Naimba kuhusu mapenzi, naimba kuhusu amani, ndio kitu ya muhimu. Napenda kufanya ma styles mingi, lakini inabaki ni African. Inaweza kuwa jazz, inaweza kuwa R&B, inaweza kuwa, lakini unasikia Kiafrika ndani,
Kwa nini unaimba mapenzi?
kwa sababu Mungu jina lake ya kwanza ni mapenzi, na alituumba tupendane. Watu wengi hawajui tuko kwa hii dunia juu ya kupendana na kupendewa. Hiyo
Nyimbo zako mbili kati ya nyingi ambazo unazo, Never Again na Ubwiyunge, zinahusu upatanishi. Hebu nielezee zaidi zinahusu nini?
Never Again ni mwimbo inasema we don't want any future genocide, hatutaki again mauaji. Hiyo ndo Never Again. Lakini hiyo ingine ubwiyunge means maridhiano. Hiyo ni watu kama wewe na mimi tuna shida, tuna kusudi, kuhusu tupendane, tunapasha kufanya ubwiyunge. Before even kusema ubwiyunge, you need kuomba msamaha, samahani au kuforgive.
Binafsi, mauaji ya kimbari yalikugusa vipi?
Ndugu yangu tumekomaa pamoja kutoka watoto, ndio aliua baba yangu na mama yangu. Nikakosa tena wa dadangu moja na wa ndugu zangu watatu. Kama nasema never again, najua kenye nasema as a survivor of genocide. Lakini kusudi unaniona hapa, kuniona hapa niko nasema hivi, niko naimba tena, nikamata choice mkubwa kali sana ya kusamehe ule ndugu yangu mwenye aliua baba yangu. Msamaha ilisaidia mimi na yeye na bibi yake. Msamaha ndio kitu ya lazima mbele ya kwenda kwa ubwiyunge.
Amabanga y'imisozi y'iwacu, aho twahuye tugatana.